Kama umewahi kuhudhuria harusi yoyote ile, basi bila shaka kuna vitu vingi sana ulienjoy na kuna moment nyingi ambazo uliziona pale ukumbini na ukatamani maharusi unaowaona pale mbele ya macho yako basi wasije kuachana kwenye maisha yao. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana huwa wanawish kwenye hizi harusi ambazo tunaziona ni kuona maharusi wetu wanaendelea kuenjoy na maisha ambayo wanaenda kukutana nayo huko wanakokwenda. So kuna kuwaga ushauri mwingi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti juu ya maisha ya ndoa na vitu ambavyo vipo huko ambako wanakwenda kuishi au vipi bwana. So moja kati ya harusi ambayo ilifana na ilifanyika hapa nchini Tanzania mbele ya media tofauti tofauti ni harusi ya bibie Esma Khan, ndugu yake na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni bonge moja la harusi mtazamaji. Nafikiri uliona jinsi ambavyo watu walikuwa wanamtunza dada yake Diamond Platnumz. Ukiachana na Diamond Platnumz mwenyewe ambaye alimwaga pesa za kutosha akimtunza dada yake kwa ajili ya maisha ya baadaye na kwa ajili ya kuendeleza familia yake. Nafikiri Diamond Platnumz pia alifurahi na alisema mwenyewe kwa mdomo wake kwamba anayo furaha kuona dada yake anaolewa na familia ambayo iko vizuri, inajiweza vizuri. So hakuwa na wasiwasi kabisa juu ya watu ambao wanakwenda kumchukua dada yake. Nafikiri hii ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wanapenda kukiona kinatokea kwenye familia zao. Hakuna ambaye anapenda kuona ndugu yake anaolewa na mtu ambaye haeleweki ama hajiwezi. So huwa inatokea tu watu wamependana, lakini watu wengi huwa wanatamani kuona hata unatamani kuwish, una wish kuona dada yako anaolewa na mtu ambaye anajiweza kidogo. Hiyo ndo huwa furaha hasa hasa ya vijana wengi. So harusi hizi harusi kuna vitu ambavyo huwa vinatokea, zinafikia mahari zinatudisappoint sana sisi ambao hatujaoa mtazamaji, kwa sababu matokeo ya hizi harusi ambazo huwa tunasherehekea tunakula sana ubwabwa ni kwamba mara nyingi tumekuwa tukishuhudia mwisho wake unakuwaga ni drama za ajabu sana. Sometimes sisi vijana tumekuwa tukiona ni mara mia hata watu ambao hawafungi harusi ni kama wanadumu fulani na wanatufurahisha, kwa sababu hawa ambao tunakula ubwabwa wao tumekuwa tukiona momenti tofauti tofauti sana zinatokea kwenye maisha yako. Esma Khan Platnumz amelazwa hospitali kwa muda wa 1 wiki bila kuonyeshwa support ya aina yoyote kutoka kwa bwanake Bwana Sizo. Unajua Esma Khan alifunga harusi ambayo watu wengi walitizama kwa jicho hasi na chanya. So vitu hasi tayari vimeanza kuonekana baada ya Esma kuwa amelazwa hospitali, lakini mume wake ambaye alimuoa siku ile kwa furaha nyingi sana mbele ya familia ya Diamond Platnumz hajaonyesha support yoyote kwa mke wake. Japo kuna taarifa ambazo zipo kwamba ndoa ya Esma Khan mpaka sasa hivi huenda imeshawashwa na kiberiti, yani ni ndoa ambayo tayari huenda watu wameshalimana talaka, lakini watu tu hawaelewi kwamba kuna hizo misha ambazo zimekuwa zinaendelea au vipi bana, kwa sababu toka Esma Khan amelazwa hospitali, lakini haijaonyeshwa support yoyote ya baba watoto au ya mume mwenza ambaye yupo naye kwa sasa, mume mwenza na bwana Petit Mane, kwa sababu pia ikumbukwe Esma Khan ana watoto na bwana Petit Mane, na maisha yamekuwa yanaendelea licha ya kwamba litokea hili na lile mpaka Esma akaja kuolewa na huyu bwana kwa hivi sasa. So shemeji yetu bwana, unaambiwa anakula bata la kutosha huko South Africa na amenunua gari la kifahari la kutembelea hivi sasa. Yani imagine mtazamaji, dada yako amelazwa hospitali, lakini shemeji muda ambao dada amelazwa hospitali, na dada sio kulazwa tu, dada anaonesha jinsi gani yuko serious, kwa sababu kuna taarifa ambazo zipo za chini chini kwamba mimba ya Esma Khan imeharibika na ndio maana amelazwa hospitali, kama mimba ilitoka. Lakini pia wapo watu wanadai kwamba mimba ya Esma Khan alitoa yeye mwenyewe baada ya kuwa na mkwaruzano na mume wake kwa muda ambao huenda sisi tulikuwa hatujui au vipi bana. So kitu cha kusikitisha ni kwamba bwana yake mpaka sasa hivi ni kwamba anakula bata la kutosha huko nchini South Africa au vipi bwana. Bwana Sizwa Hana time kabisa na mwanamke wake. Bwana Msizwa ameamua kutulia tu. Unajua, moja kati ya kitu ambacho watu wanashangaa ni kwamba wamekuwa wakipostiana kwenye moment tofauti tofauti za furaha kwenye maisha yao, lakini baada ya kuwa wameoana na matatizo yameanza kutokea, ni kama posti zimekata hivi, mtazamaji. So kuna kila dalili inayoonyesha kwamba wawili hawa huenda ndoa yao imetumbukia mchanga tayari. Lakini pia ikumbukwe kwamba bwana Msizwa, kumlazi kidogo, jina limekuwa linanipa shida hili. Bwana Msizwa ni moja kati ya wanaume ambao walikuwa hawana tabia ya kujiposti sana mtandaoni. Lakini hapo mwishoni akawa na hizo tabia za kuposti vipicha sana na sana na nini na nini. Hiyo imepelekea mpaka sasa hivi tunaona watu tofauti tofauti wakimuwish Esma Khan aendelee vizuri huko hospitali, lakini bwana Msizwa yeye alichokifanya ni kuposti akila bata na yuko nchini South Africa akiwa amenunua hiyo gari yake, hajali kuona mwenzake akiwa hospitali. Yani umelazwa alafu mzee baba yuko South Africa anaponda raha bana, inauma kiasi gani? So hizi ni moja kati ya taarifa ambazo zinaweza zikakusikitisha kama una dream ya kutaka kufunga ndoa, kwa sababu ndoa bana zinafanyika kwa ngenemwe nyingi sana, lakini matokeo yake kidogo yanakuwaga ni mabaya sana. So sikushauri usifunge ndoa, lakini kuna vitu vingi sana vya kujifunza, hasa hasa kwa hawa ma celebrity ambao tumekuwa tukiwafuatilia, kwa sababu siku zote wamekuwa wakiitwa kioo cha jamii, au vipi bana? Cha msingi ni kuendelea kutazama Gospel Unlock. Mimi naitwa Samba, kusubscribe, kulike, comment, kushare, hicho ndo kitu ambacho mtazamaji nimekusanua tu kwamba Esma Khan amelazwa, lakini ushirikiano wa mume wake haujaonekana mpaka hivi sasa tunavyozungumza na wewe. Ni kwamba bwana Msizwa yuko South Africa anakula bata, anakata nyama, au vipi bwana? Mimi naitwa Samba, hadi time nyingine.